Sema tuna Kilimanjaro, tuna Serengeti, tuna Ngorongoro na vivutio vingine vingi, lakini sasa imefika zamu ya kutumia filamu ya The Royal Tour kwenda kuitangaza Tanzania katika anga za kimataifa. Na shughuli hii imefanyika Marekani, na wengi wanauliza kwa nini Marekani, kwa nini imekwenda Marekani? Sababu na ziko nyingi. Marekani ni miongoni mwa mataifa ambayo yanatoa idadi wengi ya watalii. Utamaduni wengi wa Marekani ni kwenda kutembea na kuona kuna nini. Lakini pia takwimu zinaonyesha Tanzania inapokea idadi kubwa ya wageni kutoka Marekani. Lakini la pili, Marekani ni maarufu sana kwa utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo pia eneo la pili, rais aliamua kufuata eneo ambalo tutapata filamu yenye kiwango itakayoweza kubeba uhalisia wa Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro ambavyo tayari vimekwisha kusemwa katika dunia. Bila kusahau Zanzibar iliyoimbwa kitambo sana na Sipho Mabuse wa Afrika Kusini, kisiwa cha Zanzibar. Na hivyo unavyoona ni ndege hiyo ya Qatar Airways ikiwa inawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, na anayetarajiwa kushuka hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa namna gani hii imekuwa na mvuto?
Amini, naweza kusema kwamba hayawi hayawi yamekuwa, na kwa kanda ya kaskazini kwa kweli tunasema ni baraka kwamba mama anatoka moja kwa moja kule Marekani na anakuja kwa mara ya kwanza kuzindua hii filamu hapa katika kanda ya kaskazini, hususan jiji la Arusha ambalo ni kitovu cha utalii. Lakini pamoja na yote tukumbuke kwamba Mtanzania popote ulipo, filamu hii inazinduliwa hapa, lakini baada ya hapa tarehe 7 itakwenda kule Zanzibar, lakini tarehe 8 Dar es Salaam, ambapo hapo kila Mtanzania ukikaa mbele ya runinga yako, kila aina ya chombo cha habari ambapo unaweza kutazama, utaweza kuishuhudia filamu hii.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa kanda ya kaskazini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumebarikiwa, inakuja hapa, na hata ukitazama hali ya hewa inaenda kidogo kufanana na ile ya kule Marekani, kwa sababu si baridi si joto. Mama anarudi, tunampokea na ametufanyia mengi, kwa kweli tunamshukuru sana.
Naam. Mtazamaji wa TBC1, na hiyo ndicho ambacho kinataraji hivi punde tu tutamshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mhusika mkuu wa filamu ya The Royal Tour, akiwasili hapa mara baada ya kufanya kazi kubwa katika mataifa ya ughaibuni, hasa huku ndiko ambako tunataraji kupata watalii ambao wataongeza pato zaidi. Na idadi ya watalii wanatofautiana. Wako watalii wa hali ya chini kabisa ambao wanaingiza pato kidogo tu, ambao ni wale watalii wa hali ya chini, na ndio mgawanyo ulivyo hivyo. Lakini wako watalii ambao ni wa pato kubwa zaidi, ambao mtalii akifika anaweza akaacha dola 10,000, 15,000 kwa siku. Na filamu ya Royal Tour inatajwa kutusafirisha katika utalii mkubwa wa namna hiyo. Unapozungumza dola 8,000, mtu akifika hapo kwa siku anatumia zaidi ya milioni 16, 17 kwa siku moja. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu wakija hapo itakuwa ni idadi gani. Siku tano zilizopita takwimu ilionyesha katika mitandao ambayo imehusika sana kuonyesha filamu hii, tayari Wamarekani zaidi ya milioni 150 tayari wamekwisha itazama na kuifuatilia filamu hiyo, na imeonyeshwa na zaidi ya televisheni 300 nchini Marekani. Hii ikitupa takwimu za awali tu kwamba itaendelea kuonyeshwa. Kwa hiyo kama filamu hii itatazamwa kufikia miezi mitatu minne na watu bilioni 1, wakasema 1% tu kwamba sasa tunakwenda Tanzania, maana yake tutafikia kupata watalii milioni 10 na zaidi, ikizidisha takwimu zinazotarajiwa mara mbili zaidi. Na ana kwambaza Tanzania ni ya pili kwa vivutio. Ukitazama nchi ambazo Peter ambaye ni mzalishaji wa filamu hii amefanya filamu ya The Royal Tour katika mataifa mbalimbali, Tanzania ndio yenye mvuto mno. Na hii ni sehemu ndogo tu ambapo Rais Samia ameionyesha dunia, lakini yako maeneo mengi ambayo Tanzania ina mvuto sio peke yake. Jana ambao wamekuwa wamekifuatilia kipindi cha Mizani, Profesa Wineaster Anderson, mbobezi wa masuala ya masoko ya utalii, anasema kwa lugha nyepesi, wanaosoma vitabu vya dini wanaweza kusema ile Eden iliyozungumzwa ni mithili ya Tanzania, kwa sababu vingi vya vivutio vilikuwa hapa. Bila shaka Ana, nimeona asilimia kubwa idadi ya Watalii wataongezeka maradufu, lakini nimeona hata mpaka watu wa chini wa kawaida wanaelewa maana ya filamu ya Royal Tour na kwamba italeta matokeo gani katika uchumi wa nchi. Kaskazini imeonyesha mfano, bila shaka kanda zingine na zenyewe zitapokea ili kuyaonja matunda katika sekta ya utalii.
Amini unachosema ni kweli kabisa, kwa sababu kama ambavyo umeshuhudia watu wa chini wanaizungumza Tanzania the Royal Tour, wanamzungumza mama ni kwa namna gani amefanya juhudi kuhakikisha kwamba anaitangaza Tanzania, anaitoa Tanzania kutoka sehemu fulani kwenda katika anga za juu za kimataifa. Na hii yote hii unaona kabisa kwamba unapokwenda kule kwa wale watu wa chini wanaelewa, kwa sababu tayari ile faida za kufanyika kwa hii kitu zimeanza, kwa sababu tayari watalii wameanza kuongezeka. Kwa kweli kuna wageni wengi wameanza kuja katika jiji la Arusha na kwenda katika maeneo mbalimbali ya vivutio.
Naam.
Ni tofauti na kabisa na ilivyokuwa.
Mtazamaji wa TBC1, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isidori Mpango yuko hapa akiwa ameongozana na viongozi wengine, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, makamu mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahmani Kinana, pamoja na viongozi mbalimbali wako hapa. Namuona waziri mwenye dhamana sekta ya utalii Daktari Pindi Chana, lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye pia ni mwenyekiti wa wakuu wa mikoa Mongella yuko hapa, na hii ikinogesha zaidi yale yanayotarajiwa kuwa hapa. Hawa sasa wanampokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliondoka nyumbani takriban wiki mbili zilizopita akiagana na nyonga kwamba anakwenda kuitangaza dunia, na sasa anarudi hapa kuonyesha uhalisia kwamba nini kitafanyika hapa na nini kitaonekana hapa. Ndiyo yanayotarajiwa kufanyika hapa, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan punde tu atawasili hapa na anataraji kushuka, na hii ni safari ya moja kwa moja kwa wale ambao jana anakwambaza Profesa Winesa Anderson alizungumza kwamba ili tuongeze zaidi ni kwamba mtalii aweze kutoka Marekani, aweze kutoka Italy, aweze kutoka sehemu moja kwa moja na kusafiri moja kwa moja kutua katika viwanja vya ndege vya Tanzania. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kwamba sasa unaweza ukasafiri ukatoka Marekani ukaenda Zanzibar moja kwa moja, Marekani ukaja Kilimanjaro moja kwa moja, Marekani ukashuka katika sehemu. Lakini pia ndani kampuni ya ndege ya ATCL imeboresha pia safari za ndani. Ukitoka katika viwanja hivi ni rahisi kwenda katika viwanja vingine, lakini sekta binafsi na ndege nyingine na yenyewe imewekeza hapa. Haya yote yatafanya matokeo ya Royal Tour kupokelewa zaidi na kuhakikisha kuwa mambo yawe. Na anakwambaza rais mwenyewe kuhusika katika filamu si mchezo.
Na si mchezo kabisa, na hii inatoa hamasa kwa vijana wengi kuweza nao kufanya vitu vikubwa na vizuri na kushiriki katika sio tu kwenye sekta hii ya utalii, lakini pia kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za uchumi. Amini umekuwa ukizungumzia kwamba ile kuleta ndege moja kwa moja kutoka Marekani kuja mpaka hapa. Nikwambie tu kwamba serikali imekuwa ikifanya juhudi kuhakikisha kwamba hata unapotua hapa katika uwanja wa ndege mathalani huu hapa Kilimanjaro, ukitua hapa, namna ya kukufikisha katika vivutio vyetu pia kule miundombinu ya barabara imeimarishwa. Lakini pia kumbuke kwa kanda hii ya kaskazini, ukienda pale Arusha pia kuna uwanja wa ndege, unaweza ukafika pale na unaweza ukapata pale ndege zile ndogo ndogo za kukupeleka katika maeneo mbalimbali ambapo kule utaenda kushuhudia vivutio vingi vilivyoko katika maeneo hayo. Lakini nikwambie tu katika filamu hii ambayo mama ameenda ameifanya na imezinduliwa kule Marekani, ni dhahiri kabisa kwamba uchumi unaenda kupaa. Na kwa nini uchumi unaenda kupaa? Kwa sababu sasa milango inafunguka, watu wengi wataweza kufanya shughuli mbalimbali. Hata ukiangalia sasa hivi corona ilivyokuja, Uviko 19 ilipunguza kasi ya watalii, na kasi hii ya watalii kupungua ilifanya hata kazi, baadhi ya watu wakakosa kazi, baadhi ya kampuni za utalii zikapaki magari katika nyumba zao. Lakini hivi sasa magari mengi yametoka nje, watalii wameanza kuja. Lakini hivi sasa ukipita huko barabarani, hakika Unafurahia. Arusha sasa hivi inapendeza, Arusha inajaa mpaka unafurahi.
Na mtazamaji wa TBC1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan punde atashuka hapa na viongozi mbalimbali wako hapa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isidori Mpango yuko pale, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari hivi sasa ndio anashuka hivyo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, na anashuka hapo na punde tu atapokelewa na lakiwa na makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango ili kuona tayari anakaribishwa hapo kwa tabasamu na tayari anateta na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isidori Mpango, waziri mkuu, lakini pia Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na kumbuke kuwa Rais Samia yeye ni mwenyekiti, wanaongea ya chama hapo. Daktari Pindi Chana, waziri mwenye dhamana ya maliasili, lakini pia Mongella ambaye ni mwenyekiti wa wakuu wa mikoa, pamoja na wageni mbalimbali ambao wako hapa wakimpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naweza kusema anarudi na Watanzania watapata maneno punde tu kufahamu ni kwa namna gani kazi kubwa imefanyika hapa, ili kuona kazi hii iliyofanyika inaleta matokeo makubwa yaliyongojwa na yaliyotafsiriwa.